Vipi mzee?
Ah, bosi. Samahani bwana. Sasa hivi.
Vipi vipi ndugu yangu, nimekuja mara ngapi hapa na kukosa? Alafu kazi nimekupa ni muda mrefu sana mpaka sasa hivi bado. Na kila nikija hapa sikuoni. Nauliza mara huyu wapi mara wapi? Unajua sikuelewi ndugu yangu.
Samahani ndugu yangu, unajua mambo tu kidogo yaliingiliana.
Mambo yako na kazi yangu sasa hivi inaenda vipi? Alafu isitoshe mwanangu, nimeshakupa yako cash kabisa. Lakini mwisho wa picha mpaka sasa hivi bado kazi yangu. Ni muda mrefu unajua mpaka sasa hivi. Alafu kumbuka hapa ni biashara. Unaelewa hilo? Tutakuwa hatuji hapa. Ona sasa mpaka sasa hivi kazi yangu bado haijaisha. Ndio kwanza unapaka rangi. Hivi unanichukuliaje ndugu yangu? Au unachukua sheria mkononi?
Sawa, nimekuelewa. Basi kama hutojali, naomba nimalizie alafu then nitakuletea nyumbani kwako.
Oya. Leo siku ya mwisho hiyo. Hakikisha kazi yangu imeisha mapema. Isifike jioni, isiingie giza. Hiyo itaishafika nyumbani. Sio, nielewa vizuri?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Mimi nitakufunga unakuelekea wewe. Yaani nitakufunga kabisa? Nitakufunga ndugu yangu. Kazi ishe. Sawa?
Sawa, nimekuelewa. Nitafanya hivyo.
Kukuita kote unisikii shoga yangu, ndo kama kawaida yako tena kisirani kisha kupanda biu.
Akae wapi na matako ana kageuka paka. Ina maana uyajui mpaka saa hizi useme kukuita kote unisikii shoga yangu. Wasi ndo lomwambia Dajaba aje nyumbani kwangu, wewe aje niseme kisa anafuatana na wewe. Mode yule, mode kwa vigodoro, mode kwa shughuli, mode shughuli bila yeye haijafanyika, mode shughuli mambo yote Dajaba kaja akaniambia. Leo akuja kuniambia mimi unaniita kama sikusikii?
Kumbe wewe chizi eh?
Shem kama Shem.
Niambie.
Mimi napenda kukuita ex Shem.
Umeanza sasa.
Ah, kwani uongo?
Haya, kweli.
Kwa sababu kipindi hicho nimekuwa na ndugu yangu, lakini sasa mmeachana. Da, mlipendeza sana mara ya kwanza, maana ilikuwa ni shebele shebele, sio kwa zile eka eka, upendo mpaka nje ulionekana, lakini mwisho wake umekuja kuwa ni mbaya sana, na haujawa mbaya kikawaida kama watu wengine, lakini kwako wewe imekuwa ni zaidi tena, haswa umekuja kuwa mbaya kwako.
Hebu nijaribu kuniweka wazi, maana bado sijakuelewa.
Simple tu. Tunapokuwa na watu tunawapenda au wale wapendwa wetu, tunapewa kila kitu na hata mwisho wake tunaachiwa vitu vingi sana, ila vitu ambavyo tunakuja kuachiwa uwaga inakuwa ni zaidi ya vile ulivyopewa kwa mara ya kwanza.
Uchizi wasi umenifundisha wewe?
Hivi kwa akili yako kabisa mimi naweza nikatoka hapa kumfuata Dajaba kumwambia hivyo?
Kwa sababu mambo yote tuliyofanya mimi na wewe Masha, Dada Jaba hayajui na hatujamwambia Dada Jaba. Leo kaja kanifuata yote tunayofanya mimi na wewe kayajua. Chanzo nini? Chanzo Mode. Mpaka habari za yule kaka Dada Jaba kaja akasema, alomwambia nani kama sio wewe?
Basi shoga yangu, Unapata dhambi za bure, hata sio mie. Yule mtu mzima ovyo yule. Amemuita pale Dajaba kaja, shemeji, mke wangu amebadilika sasa hivi. Oh, sijui ndo kisa Mode kisa nini. Upo shoga yangu, hata sio mie. Alafu asikutishe yule mtu mweusi, eh? Asikutishe bwana, anakutisha na nini? Ushoga wetu mimi na yeye tumeanza mbali.
Sasa mimi Dajaba alivyokuja nyumbani kwangu nikamwambia Dajaba ili mambo haya yasiwepo. Ugomvi mimi na maana kaniambia hapa, hii nimekuja mara ya mwisho. Ukiona tena mguu huu utaona yani sitakuja hivi kama nilivyokuja leo, nimekuja mpole kistaarabu, sitakuja tena hivi. Mimi nilichomwambia nimwambia mimi na Masha udugu utakufa. Sitaki tena udugu ili mambo haya yapungue. Huyo Masha akae katika ndoa yake adumu, kwa sababu sitaki maneno mimi Masha, sitaki maneno. Maana kila siku Mode, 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 mama safari nyingine sijui Mode. Aka nimechoka. Bora ushoga uishe ili kila mtu afanye yake.
Upo serious na unachokisema? Ushoga mimi nawe basi. Si ndio?
Ndio niwaona labda itakuwa njia nyepesi kwa upande wangu.
Unaongea kutoka moyoni Mode. Unamaanisha? Eh?
Basi sikiliza, mimi kuna sehemu saizi na wai. Tutaongea. Sababu hapo kuna sehemu haraka naenda sap chap na wai. Mimi na wewe tutaongea.
Kivipi? Bado sijakuelewa.
Hatari sana. Unajua kipindi kufahamu shemeji yangu, ulikuwa mdada fulani hivi mwene umbo lako, mimi nilikuwa napenda kuita piskali ya da. Lakini sasa nikikutizama da, hata nuru ya ngozi yako imepotea sasa hivi.
Mbona mimi niko sawa tu.
Kweli. Tumia kioo sana. Unajua kwenye maisha tunatakiwa kuwa makini sana. Tena hasa unatakiwa kuwa makini katika vile vitu muhimu kweli kweli na maisha ya kawaida. Mfano rahisi. Unapopiga hatua, kila hatua unayoipiga unapoenda mbele, inapotulia itazame mara mbili mbili. Yaani unapotua kuna usalama na ulikotoka kuna usalama.
Maneno yako yana ukweli ndani yake, lakini bado sijakuelewa.
Ni kweli huwezi ukanielewa, ila utanielewa kidogo kidogo. Vipi lakini mambo mengine shemeji yangu?
Mimi nashukuru Mungu.
Eti?
Kwa sasa niko sawa. Mambo yangu yanaenda.
No stress. Love je? Yes. Ah, bwana. Hatari. Yeah, sio mbaya. Kikubwa uzima, uhai, maisha yanaenda, tunapumua, tulipe ushuru, basi ndo maisha yetu sisi sasa hivi. Tuna enjoy.
Ni kweli.
Imekuwaje? Mbona uko hivyo?
Mume wangu kanipiga, nimeumia mkono.
Unasemaje?
Au unauma?
Nini?
Mimi kukutetea wewe siku ile ulivyokuja kusoma kesi pale, ulivyoondoka akasema wewe hufai, mtu mzima ovyo.
Hivi mwanaume wako ana akili kweli? Toka babako amekufa na mama yako, sijawahi kukuingia maungoni hata mara hiyo. Ye nani anapata mamlaka kukugusa wewe mwilini? Naomba tuende.
Dada tusiende.
Kwa nini?
Ameongea maneno mabaya mengi, mtenda mtagombana tu bure, maana akasema wewe chizi.
Unasemaje? Nimeshakuwa sina akili, si ndio? Sasa leo Mumeo ndo atajua kama mimi kweli akili ninayo, akili sina. Nafikiri hujamhadisia enzi za utoto wangu nilikuwaje, si ndio? Eh? Mwezi mmoja tu anakuingia mwilini. Lengo lake nini? Twende.
Tangulia.
Vipi?
Fresh kwema.
Ah, kwema, naona unazidi kunawiri.
Si unajua na wewe mwenyewe unachangia kuniwezesha.
Ha?
Vipi, mbona kama surprise hii leo?
Oh. Ujio wangu ni kuja kukuletea shukrani. Unajua Mode, wewe ni mtu ambaye unaniletea vyuku vilivyonona.
We, hatari.
Bwana, unafanya vitu Mode, unafanya vitu kikweli, najisikia raha.
Ila sasa kabla ya huko kote kuna jambo jingine nataka nikwambie. Kuna manzi nimeipata hiyo, ipo hivi, yaani iko hot hot,
Ha?
nzuri zaidi au mbaya zaidi, kaachwa.
Usiniambie.
Kwa aeleweki anaenda upande gani?
Kwa kweli, kadri unavyozidi kuniambia hii habari, tunazidi kuchanganyikiwa. Sasa unasubiri nini uje?
Ndio nilikuwa nimekuja nikupange.
Yaani hilo ni jambo la kwenda chap chap, yaani chap chap.
Usijali.
Ah, yaani unaweka mpira gambani, unapiga pasi, aweka ndani.
We, mimi nakwambia kweli sinaga show kwenye mambo haya. Ah, sinaga shombo. Alafu sijawahi kumwangusha mtu. Si unanijua? Ila sasa mapema sana.
Oh, unajua fanya kazi, tutafanya mazingira.
Ila tatizo lako unaanza hivyo hivyo, alafu baadaye mambo yanakuja kuharibika mbele huko. Fanya hivyo mapema hapo nini na mimi nikuzingatie mpaka jioni jioni na kuletea majibu yaliokuwa ya uhakika.
Ah, ni kweli nakucheleweshaga, lakini unajua nikileta naleta kilichokuwa kinono.
Ah, hilo naelewa. Ndio maana nakuzingatia.
Ah, kwa kuwa unazidi kunifurahisha, mambo yasiwe mengi, hebu nitajie namba yako ambayo inatoa pesa.
We. 06 72 30 27 48. Hiyo hiyo.
Ah, sasa angalia meseji.
Usijali mwanangu sana. Kwa hilo limeisha.
Ah, wakati najiandaa kwa ajili ya kula kilicho kinono, fanya mazingira mengine.
Hilo ondoa shaka. Shida zako unatoka nazo nyumbani kwako, ukifika kwa Mode zimeisha.
Na ndio maana nakupendaga.
Baridi.
Basi sawa.
Poa, karibu.
Sawa.
Haya, poa.
Kazana bwana. Wewe usinichokoze, sogea. Aya, mwite wewe mumeo. Wewe toka ndani, nisubiri kitu gani? Toka ndani, toka ndani, toka ndani.
Na nini?
Njoo. Bwana sogea, si wakati wa kuvaa nini. Wewe kwa nini unampiga mdogo wangu? Kwa nini unampiga? Kwani umekuwa nani mpaka wewe umpige? Naongea na wewe, umekosa kazi za kufanya, si ndio? Inakuwaje mpaka unampiga? Toka amezaliwa mama yake mpaka anakufa, baba yake anakufa, sijawahi kumwingia mwilini hata mara. Wewe umekuwa nani mpaka unamwingia mwilini?
Lakini mimi sijampiga mdogo wako.
Kwa hiyo huyu chizi anakusingizia, si ndio? Tena ulivyokosa akili unaniambia mimi eti ana akili yule dadako. Mimi nimekuwa sina akili, si ndio? Naongea na wewe, amekuwa chizi mpaka kusingizie.
Muone sura yake ilivyomnyata toka kazaliwa. Mama yake mpaka anakufa, baba yake anakufa, sijawahi kumwingia mwilini hata mara hii. Wewe umekuwa nani mpaka unamwingia mwilini?